What's up, people? Welcome to Chizzi Podcast with Rapture and K. Tuko hapa discussing the very hot stories that are on the internet. And of course, the biggest, I think, obviously the biggest story in the hip hop world and in the R&B world is P.
This week. Eh. Aha.
Diddy, Puff Daddy.
P. P Diddy.
Alikuwa anaitwa Puff Daddy msema.
Kwa wale ambao walianza kumuona kitambo kama sisi. Puff Daddy.
Puff Daddy.
Yeah, alikuwa na puff.
P. Sijui kama alikuwa anavuta fegi, watu wata Google watatueleza kwa koti.
Eh. Mm.
Na anyway, P Diddy ameshikwa because of some cases here involving sex trafficking, arson na racketeering.
Mm. Eh. Racketeering.
There's so much. So he's been arrested, I think mostly because video ilitoka nje akichapa dem fulani alikuwa kwa nini, kwa label yake.
Mm. Mm.
So now he's in jail na inasemekana Diddy has tried to commit suicide now that he's in jail. He's attempted suicide already. Now I think amekaa one week kweli.
Wamesema ameattemptaje? Ah, jamani, ay, amemaliza. Amemaliza. Sasa ndio ampiga ka wiki.
Hatujui ameattempt aje, lakini maybe sasa sijui, maybe amechukua sheet akajinyonga.
Because sasa pale eh?
Hizo masheets za kulalia maybe amejaribu kujinyonga nazo.
Hiyo kama hizo ndio alijaribu, that's why alishikwa.
No.
Because unajua hizo ma rounds za nini?
Kang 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 za magad.
Where is this nigger? Unajua hao
What is that Diddy nigga?
unajua hizi majela za US wanapiga makara wale wa white alafu ni maracist.
Wale warezi kabisa ndio wakufunze.
Si unajua? So anakutreat tu, anakuchukia tayari. So sasa vile wewe
Already yani. Already asha ku accuse times two.
vile sasa yeye tayari anachukia watu weusi mbaya.
Yeah.
So vile wewe ni inmate sasa wewe and then unajua jela kuna makara wale wa jela wale, as long as ulikuwa millionaire and then umekuja pale, so wanataka kukushow.
Yani kichapo tu bure. Yeah. Amekuonesha sasa umefika.
Wanataka kuambia nini? Unataka choo yako special? Mzee unaambiwa utaenda kwa hii yenye imejaa shonde. Buda, so unaenda uko like, I can give you some money. You know?
Ai, ai, hata huwezi bonga hivyo bro.
Anakwambia sitaki pesa.
Hawezi hata ule msee ana food anakuuliza ni aje umechoka kukula kuku na mashampagne. Do you want some champagne, bro?
Eh?
This is what we have here.
Anakuenjoy hivi.
Ma, kula hiyo.
Ama hiyo nilijaribu kummada. Inaweza kuwa labda ni food inataka kumuua.
Nini?
Unajua pia hajazoea.
Mwili yake ijazoea.
Unajua pia hajazoea, I need some lasagna.
Wewe ni mnacheka na Diddy anaumia, nini mbaya na yeye?
Because pia hizi za hapa Kenya wanapikanga chakula ingine mbaya sana.
Yeah, masukuma, githeri.
Ukakuwa mdosi, standard za mdosi hapa Kenya. Wacha niseme Diddy tunaweza mlinganisha na nani? Ni kama Uhunye ama Uhunye amempita kidogo kidogo.
Kirubi.
Kirubi.
Yeah.
Sasa ni mtu kama sasa Kirubi mwenye alidedi aekwe jela.
Yeah. Haiko kwa nini?
Mahali kama Kamiti, unaona? Ye pia hii food yeah. Hii manzee dondo manzee hii yenye.
Kwa ile freedom alikuwa nayo, maparties, happy na umefungwa. Of course ako na stress. Ndio anafanya vitu kama hizi commit suicide.
Lakini Diddy usijimade mzee. Bado tuna
Hawezi jimada, wewe huko Diddy vile anajipenda. Hawezi jimada, amefanya tu kushikwa na stress, anaona ni kama anaweza jimada.
Manzee, lakini anaweza jimada.
Ah, uongo.
Anaweza jimada.
Diddy.
Anaweza jimada because ya Kenya inakuanga very simple. Ya Kenya inakuanga very simple.
Accusations. Yeah.
Ukitaka kujiua na uko jela, wanachukuanga bulb and then wanasiaga, unaweka kwa food.
Yeah.
Unajua hivyo ndio.
Au unaenda tu pole pole.
Inaenda tu ikisi, the more chakula inasiagwa, the more pia wewe una.
Ache, che, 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 che. Kwa hivyo unampatia idea ndio hiyo sasa.
Si mamra fanyanga hivyo Kamiti.
Aende ajimade.
Mamra fanya hivyo Kamiti.
Ni sawa mimi sasa.
Jamaa labda alishikwa akiwa, unajua Kenya bado kuna wasi wako wanajifanyanga wako ka class fulani. Labda alikuwa lawyer and then sasa amejipata jela, unaona?
Yeah. Amerushwa huko ndani. Yeah.
Labda alikuwa anajiweka high class. So unapata ame, you know,
Sina humble, si humble tu na some Bible. Mimi sijui.
Diddy mimi naona atajimada. Mimi kulingana na vile naona maoni yangu.
Najiua.
Mimi naona huyu jamaa anafaa ekwe. Kuna mavideo nilikuwa naona Busta akishoot za uwezi move your hand.
Yeah.
Unajua hizo majela za majuu unavalisha nguo kama hiyo.
Yeah.
Ile uwezi nguo yani mkono zimeshikana.
Najua hiyo design.
Unaweza move mkono but ziko ndani yangu.
Afungwe hiyo design hiyo.
Nguo hiyo design.
Hiyo inaweza kuwa mtu mwenye ni threat yani. Mwenye anaweza leta zogo sana kwa hiyo nini.
But mi bado namuhurumia sana. Sasa niseme nahurumia mtu yoyote mwenye ako jela, hata kama ni jela ya US yenye ni much better than jela yetu.
Ah.
Atulie, atulie, afikirie hii maisha. Ni ukweli alikuwa shoga?
Ah, ni ukweli alikuwa shoga. Ni kweli kabisa alikuwa shoga because nilisikiza hiyo audio yake na Meek Mill. Meek Mill mzee receiving something on the backside.
Ah, siko sawa, siko sawa, tuache tu. Tuachie hapo.
And again kuna mamraya wenye wanasema walienda hizo bash na wanasema hawawezi ongea.
Yeah.
Watu wengi kama akina Kevin Hart, unajua kuna video alikuwa na Kevin Hart, walikuwa wamemkunja vile inafaa.
Ai, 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 ai.
Kama jamaa anafanya MCing. Anamwambia, "What's up my dog, tell them." Ako tu na yeye bumper to bumper. Unajua Kevin Hart Kevin Hart unajua ni ka short, sasa amekashika kaka kade.
Baba tu baba, nikafupi.